No, kaka, nakuomba, naomba usifungue, nakuomba, nisaidie kakaangu, nakuomba.
Tulia, hapa ni mahali salama.
No, kaka, nakuomba, naomba usifungue, nakuomba, nisaidie kakaangu, nakuomba.
Tulia, hapa ni mahali salama.
Mjomba, hapatikani.
Kaa chini kwanza. Hata mimi nimempigia na sikumpata. Cha msingi tujipe muda, tumpe muda kwa sababu yule ni mtu mzima. Huko alipo inawezekana yupo katika mazingira salama tu, lakini sisi hatujui. Ila mimi nakuomba upunguze jazba, upunguze kulia, na kama nilivyokuambia asubuhi kwamba kama hali itaendelea hivi, mimi kesho nitatoka, nitaenda kumtafuta. Umenielewa Monica?
Sawa mjomba, lakini sio kawaida yake kutokupatikana. Kama jali imempata kitu kibaya.
Hapana Monica, usifikirie hivyo kabisa, na ni makosa makubwa mwanadamu kumfikiria vibaya. Cha msingi tumwombee kwa Mwenyezi Mungu huko alipo, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Natumaini ipo siku atarudi hapa, tutajumuika naye na tutakuwa na furaha kama mara ya kwanza. Umenielewa?
Sawa mjomba.
Simu yangu, simu yangu kaka, simu yangu nimesahau.
Taarifa kwa umma. Vyombo vya ulinzi na usalama vinatangaza hali ya tahadhari baada ya watu wasioitakia mema nchi yetu kufanya fujo katika maeneo mbalimbali. Hivyo watu wote mnatakiwa kukaa majumbani mwenu kwa usalama zaidi. Aidha, vyombo vya ulinzi na usalama vinaendelea kufanya doria zake na kuendelea kuwadhibiti wahalifu hao.
Sasa itakuwaje?
Usijali, mimi ni mtu mwema, usiwe na hofu kabisa, sawa? Naitwa Amrani, sio mwenzangu naitwa nani?
Naitwa Lila.
Una jina zuri sana na imani sasa hizi wazazi wako watakuwa nakutafuta, si ndio?
Mimi sina wazazi. Nimezaliwa mimi na dada yangu. Tunaishi kwa mjomba wetu. Lakini sidhani kama watakuwa wananifikiria mimi sasa hivi. Sidhani.
Pole sana, ila sidhani kama kuna ndugu ambaye anaweza kumsahau nduguye. Usiwe na wasiwasi, hii hali itapita na utarudi katika hali ya kawaida, sawa? Kunywa.
Kwa nini unatandika chini? Na kitanda chako ni kikubwa tu.
Nataka nilale hapa ili wewe uwe na amani, sawa? Nipe huo mto.
Nikupe miwili ama?
Huo mmoja unatosha.
We. Unakwenda wapi saizi? Hivi wewe mzima kweli wewe? Hivi tangazo kulisikia? Eh?
Na amani gani ya kukaa humu ndani mjomba? Mdogo wangu hayupo. Na sijui amepatwa na nini.
Atoka. Toka! Toka hapo, nenda kakae kule. Toka! Hivi unadhani mimi sina uchungu? Ile ni damu yangu. Damu yangu, mtoto dada yangu yule. Hivi unataka na wewe nikupoteze? Hatujui yule huko alipo kama atarudi ama la. Na wewe utakapotoka itakuwaje sasa nikuwapoteza wote nyinyi wawili? Nakumbuka nyinyi ni faraja yangu. Sitaki hiyo tabia ijirudie. Nafikiri unasikia huko mabomu haya. Shwai ni mkubwa wewe. Allah. Monica, hivi utalia mpaka lini binti yangu? Itakapofika jioni kama hajarudi, basi kesho iwe jua liwe mvua, mimi nitatoka, nitaenda kumtafuta. Umenielewa?
Sawa mjomba.
Na kuhakikishia nitampata. Ah, basi atarudi tu,
Mjomba.
atarudi, usijali.
Utajitesa mpaka lini? Tulale wote.
Na kuona unatetemeka baridi. Nimekupa shuka ili upate joto. Na nakuacha ulale kitandani ili mradi uwe na amani. Sawa?
Unataka nilale nikiwa huru? Hmm? Basi njoo tulale pamoja. Njoo. Come on.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amevipongeza vyombo vya ulinzi na usalama baada ya kudhibiti watu waliofanya fujo siku ya uchaguzi mkuu. Aidha, ametangaza kurejea kwa shughuli mbalimbali za uchumi na kijamii ambazo zilikuwa zimesimama kutokana na fujo hizo. Pia ametoa rai kwa Watanzania wote kulinda amani na mshikamano wa nchi yetu na kutojishughulisha.
Nadhani tuko huru kwa sasa. Amani imerejea.
Ni kweli, lakini nimekuzoea Amrani.
Ni kweli umenizoea, lakini kumbuka kwamba kuna ndugu na mpaka saizi wanaweza kuwa na wasiwasi. Ni bora ungeenda ili kuwatoa wasiwasi, alafu mengine yatafuata. Sawa? Come on.
Najua nini Amrani? Binadamu wote wamezoea kuniangalia vibaya. Wengi wananiona kama vile mimi sifai kwenye jamii, lakini sijui kwa nini wewe, sijui kwa nini umekuwa mtu wa tofauti kwangu. Umenipa furaha, amani, upendo ndani ya muda mfupi tu. Hakuna mtu yoyote anayekaa upande wangu, hakuna mtu yoyote ambaye ananifikiria mimi, hakuna mtu anayenijali. Sijui kwa nini Mungu alinikutanisha na wewe.
Oh, sorry. Sorry. I'm sorry. I'm sorry. Sorry.
Amrani, karibu nyumbani, na hapa ndo nyumbani kwetu. Huyu hapa ni mjomba wangu na huyu hapa ndo dada yangu kipenzi. Mjomba, kutokana na hali iliyotokea kipindi hichi, wote tuliona isingekuwa rahisi kila kitu kukaa sawa. Kwa kukuondoa hofu tu, Siku zote hizo nilikuwa nyumbani kwa Amrani. Huyu ni kijana mwema tu, alijitolea kunisaidia na kunihifadhi siku zote hizo, na ndio maana hata leo nimeona nije naye nyumbani ili muweze kumuona. Amrani, karibu nyumbani.
Asante. Asante sana.
Leila, pole sana kwa wewe kufika, maana tulikuwa tuna wasiwasi sana, tulikuwa hatuli kwa raha. Nafikiri leo tutakula. Kijana, asante sana kwa kumtunza, maana leo ilibidi nitoke hapa nikamtafute, kama ni polisi, kama ni mochwari au mitaani, lakini nakushukuru sana. Uwe na moyo huo huo.
Mimi nadhani kushukuriwa hapo ni Mwenyezi Mungu. Maana yeye ndo alopanga mimi na Leila tukutane. Maana bila yeye tusingeweza kukutana. Mjomba, mimi naomba bora nitoke. Maana najua kumekucha saizi. Ndio muda wa kazi huu.
Hapana kijana, nilifikiri tupo wote leo ili tukuandalie chochote.
Hapana mjomba, hapa mimi tumeshakuwa na nyumbani. Kwa hiyo nitakuja muda wowote wakati wowote. Sije tumekaa nyumbani siku 5 nzima. Tumejifungia na shughuli haziendi. Angalau leo nikafungua ofisi yangu nipate 200 300. Samahani, lakini siku nyingine Mungu akijalia nitakuja, tutaongea vizuri, tutafahamiana vizuri, nitakula, nitakunywa hapa nyumbani. Naomba unipe ruhusa yako mjomba.
Sawa.
Shukrani sana. Haya, kwaheri.
Amrani. Asante sana kwa ukarimu wako. Wewe ni mtu mzuri sana.